45 kipindi cha kwanza, Mwamba Hafiz Konkoni anawaandikia wananchi bao la pili. Stephane Aziz Ki ameuchopa ule mpira ukatua kwa Hafiz Konkoni ambaye anatandika mkwaju ule ambaye unakwenda moja kwa moja ndani ya lango na kuandikia wananchi bao la pili. Yanga wanatabasamu katika mchezo ambao anaanza. Hafiz Konkoni anaweka mpira ndani ya kamba, wakati huo zimeongezwa dakika 2 kabla ya kwenda mapumziko.
Shughuli imekuwa nzito, mlima unazidi kuwa mrefu kwa timu ya Asas, namna ambavyo wanaruhusu magoli, goli la kizembe sana ili ukitazama Stephane Aziz Ki drive alipiga locomotive feint ni combination na real feint, wachezaji wawili watatu wanne, akapiga pasi moja nzuri kwa Shua Boy ambaye ameuchopa ule mpira akamrudishia, yeye akataka kumalizia lakini
Mayora anakwenda kule, Mayora anakwenda kule, hatari kule, wanapiga chenga, wanajipiga chenga wenyewe. Bado Yanga amechukua mahali sasa. Martin pia Nzengeli, bao lingine anakuja hilo goli hilo lingine kwa wananchi. Ki Azizi anakwenda kule, Aziz Ki anakwenda kule, Aziz Ki anamwekea kule Konkoni, Hafiz Konkoni. Sasa mambo yamegoma. Kulikuwa na wachezaji watatu dhidi ya walinzi wawili, lakini bahati mbaya kama Hafiz Konkoni angeacha ile pasi fika wachezaji Morocco, mambo yangekuwa mengine.
Ilikuwa ni hatari. Nilikuwa nazungumzia hata namna ambavyo amefunga goli Konkoni ni baada ya kuwa wamejigovya govya wachezaji, akaukuta mpira kwenye njia akauweka kambani, na hii ilikuwa ni move nyingine ya hatari ambayo alikuwa ameitengeneza.